Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Naam, karibu sana mtazamaji kwa channel yetu hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe, una share ndio wa kwanza kuwatch our next episode. Naam, Mutuse na Gachagua tunaona wametuletea mkanganyiko nchini Kenya. Manake Mutuse anasema ya kuwa Gachagua ndio anahusika na abduction. Naam, na upande mwingine Gachagua naye anasema yule mwenye anahusika na mambo ya abduction ni jamaa ambaye alikuwa anaitwa Abel. Naam, Abel ambaye alikuwa kwa kikosi lakini pia akaja akaretire. Naam, kisha amekuja tena akasema si yule Abel yule mwenye alijitokeza akasema ya kuwa yeye aliwachana na kikosi kitambo, no, ni mwingine. Naam, so Gachagua alitaja yule mtu ambaye anahusikana na mambo ya abduction ambayo anasema anatumika na serikali, huku upande mwingine naye Mutuse anasema ya kuwa Gachagua ndio anahusika na mambo ya abduction. Lakini usisahau ya kuwa Gachagua ndio not Gachagua but Mutuse alihusika pakubwa sana ya kumuondoa Gachagua ama kumimpeach Gachagua wakati ule. Naam, so nafikiri hiyo picture hiyo itakupatia the real picture nani anaongea ukweli. Naam, hizi hapa video zao wakiongelea kuhusu swala hilo, alafu comment yako naomba uniwekee pale chini kwa comment section, uniambie je, mtazamo wako ni nini kuhusiana na Gachagua, yale aliyoongea kama ni kweli ama Mutuse yale aliyoongea ndio tumfuate ama tumsikize.
Nimepata habari ambazo naamini ni za ukweli kwamba aliyekuwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua na wandani wake wa kisiasa wakifanya kazi na watu fulani ambao ni vibaraka wake katika serikali na wengine ambao walikuwa serikalini mbeleni, huenda wakawa ndio wanapanga mambo ya abductions, ndio waweze kuleta msisimko wa kuharibia serikali jina. Na nataka leo nimuulize Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu wa rais aeleze Wakenya kama ni kweli anahusika katika mambo ya abductions na kama kuna watu wanamfanyia kazi ambao wanafanya abductions wakiwa na nia ya kuitumia kuharibia serikali jina kisiasa. Kama ni kweli atueleze, na kama si kweli atueleze ni kwa nini kuna watu ambao wanafikiria kwamba anahusika katika haya mambo. Thank you very much.
Na mimi nimesema juzi, iko mtu anaitwa Abel ambaye he is a cousin to a very top official of this administration. Nimeona watu ya National Intelligence wanakoroga na watu ya media wanaleta Abel mwingine alikuwa DCI ndio wapotoshe sisi. That is not the Abel. Yule Abel tunamjua na tutamtaja. And he is a cousin to somebody very senior. Na tukitoa picha yake mtaona wanafanana. So president mwenyewe ameongea on Friday akasema atakomesha abductions. Today is Tuesday. An order and a word from the president is like law. President akisema kitu inatakiwa ifanyike, ifanyike. So president, you talked on Friday. Mpaka wa leo hao watoto hawajaachiliwa. You have the authority as president. So when you speak as president and your orders are not obeyed, what are the people of Kenya supposed to think? Lakini mimi nashuku, I have very serious concern ya kwamba labda hiyo watoto wanakosa kuachiliwa kwa sababu labda waliuawa. Na tunasema hata kama mliwaua, simpatie wazazi yao mili yao wakazike. Yeah. If the president spoke on Friday from Homa Bay and said that abductions must come to an end, 4 days later, nothing has happened, what are the people of Kenya supposed to conclude?
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.